Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Mimi leo bwana niko naye hapa na tupige story mbili tatu ambazo zinaendelea kwa huyu mwamba. Ni kwamba ukiona mpaka Diamond Platnumz ameposti kitu kwenye akaunti yake, basi jua pesa nyingi sana hapo jamaa ameingiza. Ukiona jamaa kama leo amekwenda kuperform show ya kwenye harusi ya Wahindi kule Mombasa, na mpaka hiyo show amekuja kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, basi jua kiasi kirefu sana cha pesa ambacho akaweza kukiingiza. Na kama nilivyokuambia kwamba jamaa amesema ameweza kulipwa dola milioni 1, dola milioni 1 ambazo sasa na kiasi cha bilioni 2.5 za Kitanzania kwa rate ya dola moja kwa 2500, lakini dola moja kwa 2300 ni bilioni 2.3 za Kitanzania. Jamaa akalipwa ndani ya muda mfupi tu. Unaona bwana alikuwa kule na kiukweli Wahindi hawa wanaonekana wameburudika sana na wamefurahi sana kumuona jamaa Diamond Platnumz. Unajua zile wamefurahi sana, wamefurahi sana, wamefurahi mno. Na hii ni video ambayo Diamond Platnumz bwana alikuwa akiimba wimbo ambao kamshirikisha jamani mambo yameanza kunitoka. Mwana Bangote jipepe. Haya bwana, sasa hapa comment za watu ni nyingi. Huyu akasema kwamba uzuri ni Wahindi walimwalika sio wa Kenya. Huyu akaja akasema pia kwamba those are Kenyans my dear, Mombasa is mixed, Warabu, Wahindi, wa Afrika, we are all Kenyans. Akasema pia kwamba Simba, umeona sasa huku kwetu Mombasa ndo twakupenda sana kuliko huko Nairobi. You are always welcome to Mombasa, our God. Kwa sasa kwamba wazee, naomba mnisapoti, naweza fika juu walai. Yakasema pia kwamba wakiona wale maadui sijui watasemaje. Yakasema pia kwamba yani Mombasa kwa emoji za kucheka. Kwa sasa kwamba du, pesa thamani ya deni letu kiwanja cha KKKT Sinza kalipwa bigi kwa 10 million kwa dakika 10. Huyu akasema pia kwamba we love, anasema kwamba he loves kids. Anasema I like how kivumbi leo. Anasema kwamba I like how I recognized them differently. Yakasema pia kwamba kama ni hivi, anasema kwamba haya, je, ingelikuwa ni ile show yenyewe? Anasema hapo mpaka kieleweke, haujui. Kwa sababu kwamba we pour our own country our own country imekutenga mzee. Yakasema pia kwamba Mose Iyobo aishi kukaa nyuma, kashakula kisugudu kule. Yakasema pia kwamba anasema kwamba ukinifollow na kutumia 10,000, okay. Kwa sababu kwamba what wameweka attention kwa Diamond Platnumz kuliko hata kwa maharusi. Yakasema pia kwamba you had to come just to prove some people wrong. Yakasema kwamba kuna dogo anapambana. Yakasema pia kwamba much love Simba, we love you so much. Huyu akaja akasema kwamba our God, anasema welcome to Kenya once again.